Katika tafiti ambazo zinafanyika Tanzania za kuweza kujua kama kuna zao la mafuta, tumeweza kugundua gesi asilia, na gesi hii asilia imegundulika maeneo mbalimbali, lakini nyingi imetoka kwenye ukanda wa pwani pamoja na baharini. Na baharini, ili kufanya tafiti hizi na kupelekea ugunduzi huo, tulitumia vyombo mbalimbali vikiwemo meli na vyombo vingine ambavyo vinatumika kwa ajili ya usafiri ndani ya bahari. Sasa katika kutekeleza hili huwa tuna fursa nyingine ambazo zinapatikana kama vile za ajira kwa Watanzania na masuala ya kupeleka huduma mbalimbali ikiwemo chakula na nyinginezo. Sasa ili mtu au Mtanzania au mwananchi au mtaalamu yoyote aweze kufanya shughuli katika kina kirefu cha bahari, anahitaji kwenda kwenye mafunzo mbalimbali yanayohusu usalama, usalama wake binafsi, usalama wa mali ambazo zinamzunguka pamoja na usalama wa wenzake ambao wanafanya naye kazi. Kwa kipindi chote cha miaka ya nyuma ambacho tumekuwa tukishiriki kwenye shughuli mbalimbali za tafiti ndani ya bahari, wataalamu wetu wamelazimika kwenda kufanya mafunzo haya nje ya nchi. Na tulipogundua hilo, tuliona ni vyema tukaangalia namna ambavyo tunaweza tukawezesha wataalamu wetu kupata mafunzo haya ndani ya nchi. Kwanza kwa ajili ya kupunguza gharama, kwa sababu kwa sasa kumpeleka mtu nje ya nchi kuchukua mafunzo ya muda mfupi ya siku 5 inagharimu hadi dola 7,000 ambayo ni karibu milioni 15 za Kitanzania. Kwa hiyo tulipoona hilo nalo ni changamoto, tuliona tuangalie namna gani tunaweza tukapata fursa ya kuwawezesha Watanzania zaidi kushiriki au kupata elimu hii ili waweze kushiriki kwenye tafiti zinazofanyika Bahari Kuu. Na ndipo hapo tulipoona bora tuwaone wenzetu wa DMI, na wenyewe wakatupa comfort kwamba kati ya kozi ambazo wanaweza wakazitekeleza au kuzifundisha ni pamoja na hiyo. Ni mambo machache tu yanayohitajika ikiwemo uelewa mpana wa oili na gesi, lakini vile vile vifaa vichache ambavyo mwenzangu hapa Dr. Tumaini atavielezea, lakini na uwepo wa wakufunzi ambao tayari wanao. Kwa hiyo tukaona hiyo ni fursa ambayo inaweza kutuwezesha sasa kuwawezesha Watanzania zaidi kushiriki kwenye hii sekta. Ikumbukwe kwamba sasa hivi nchi ipo kwenye mazungumzo na wenzetu ambao waligundua gesi nyingi upande wa Bahari Kuu na hasa usawa wa Kilwa Kilwa huku mpaka Mtwara, na tunategemea ndani ya miaka michache ijayo utekelezaji wa miradi mingi baharini utaendelea kwa sababu tunaenda kuanzisha mradi wa LNG. Sasa kwa upande ule tu tunaamini meli nyingi zitakuja kwa ajili ya kuchimba visima vya kuendeleza ile gesi iliyogundulika. Tunategemea tutachimba visima mpaka 58 kwa awamu tofauti tofauti, lakini awamu ya kwanza tunategemea tutachimba visima 38 na kuchimba kisima kimoja inachukua takriban siku 18 mpaka 30 na itahitaji meli nyingi. Sasa hizi meli zote zitakuwa na wapishi, zitakuwa na wafanya usafi, zitakuwa na maprofessionals ambao sasa hata kama unaweza kupika huwezi kwenda kuishi kwenye ile meli bila kufanya nini? Kuwa na kibali ambacho kinatolewa baada ya kujifunza haya mafunzo ya usalama. Kwa hiyo tunaamini sasa ili tuweze kupata fursa nyingi zaidi za Watanzania, hii ni moja ya strategy au mkakati ambao unatakiwa kufanyiwa kazi haraka.
Jina langu Tumaini Shabani Gurumo, mkuu wa Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Chuo cha Bahari Dar es Salaam ni taasisi ya elimu ya juu ambayo imepewa mamlaka kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1992 iliyounda chuo hiki kutoa elimu na mafunzo ya mabaharia kwa maana ya wafanyakazi kwenye vyombo vya majini, lakini pia kutoa elimu na mafunzo katika masuala yote yanayohusiana na bahari. Mbali na kutoa elimu na mafunzo, vile vile tunafanya tafiti pamoja na kutoa ushauri elekezi katika masuala hayo yanayohusiana na bahari. Uchimbaji wa mafuta na gesi baharini ni mojawapo kati ya shughuli zinazofanyika baharini. Kwa hiyo nalo pia chuo kina mamlaka ya kuweza Kufanya kutoa utoaji wa elimu na mafunzo katika eneo hili. Tunachokifanya leo au tulichokifanya leo hapa ni kutia saini makubaliano ya ushirikiano baina ya PURA na DMI, Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Makubaliano haya yana lengo gani hasa? Kama ambavyo kiongozi mwenzangu DG PURA amezungumza, ni kwamba tunataka kushirikiana ili kuhakikisha Watanzania wanapata elimu na weledi wanaohitaji ili kuweza kuajirika katika maeneo yale ya uchimbaji na utafutaji wa mafuta na gesi.